Unajua mwanadamu kumpangia tarehe ya kufa ni ngumu, ila maiti kuipangia tarehe ya kuzikwa ni jambo linalowezekana. Kwa hiyo maiti imezikwa.
Kwa maana gani?
Mwanadamu kumpangia tarehe ya kufa kwake ni ngumu. Hata wewe je, ni watu hawajui tarehe ya kufa kwangu, lakini kulipangia tarehe ya kunizika inajulikana, nitakavyofariki watapanga tarehe. Kwa hiyo tarehe ilipangwa, tumezika. Nilizungumza wazi kwamba uwanja huu utazika watu wengi na watu wakubwa. Namshukuru Mungu tangu nimeanza kuwa afisa habari hapa nikupe hisi. Tangu nimeanza kuwa afisa habari wa michezo hapa nchini, ndio kwa mara ya kwanza nimefunga timu kubwa. Alafu tangu nimekuwa afisa habari ndio kwa mara ya kwanza nimepata pointi moja kwa timu hizi kubwa kwa maana ya Yanga. Lakini pia nawafunga Simba. Kwangu mimi ni kitu kikubwa. Lakini ninavyosema matokeo yote haya tunampa kamishina wetu jenerali wa jeshi la magereza, Meja Jenerali Suleiman Mzee, kazi kubwa anafanya kwenye timu hii, na niwahakikishie wana Mbeya na wapenzi wa Prisons nchi nzima kwamba timu yao itaibakiza ligi kuu kama nilivyosema hapo awali. Kuingia uani, yani choo ni choo, ukitoa haja kubwa haja ndogo ni choo. Kwa hiyo maana kucheza ligi kuu kupitia playoff huko ligi kuu, bila kucheza playoff huko ligi kuu, as long as uko ligi kuu basi wewe uko ligi kuu. Kwa hiyo maana yangu mradi umeingia uani basi uliingia uani.
Labda wapinzani uliwaonaje Simba Sports Club pale?
Yes, Simba timu kubwa, Simba timu kubwa, afu timu bora. Nafikiri mmeona wamepambana mwanzo mwisho, bahati ilikuwa kwao, bahati ilikuwa kwetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Dakika 54 team captain Benjamin Asukile kafanya kazi kubwa, ndio mwenye timu. Katupa goli ambalo la ushindi. Ama hakika wanastahili pongezi. Pia tuwapongeze Simba, wamefanya kazi kubwa, na nilimwambia Ahmed Ally mapema kwamba siku zote sisi tunataka tufanye kitu kikubwa. Unajua nilimwambia Ahmed Ally kwamba sisi tunataka tumtekenye nyoka, kwa sababu nyoka huwa anamtekenya mwanadamu, sisi tunataka tumtekenye nyoka, na imewezekana, tupata matokeo. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ninavyoongea na hadhara hii kupitia ninyi, namaanisha nawaambia watu wote nchi nzima kwamba Prisons tabaki ligi kuu.
Prisons ni miongoni mwa timu ambazo zinazungumzwa kuwa zina wachezaji wazuri sana, lakini sasa performance inapokuwa uwanjani wengi wanajiuliza shida kubwa hasa iko wapi? Msemaji, labda utuambie sasa, na ikiwa leo una furaha mmeondoka na alama 3.
Kuna masuala ya kichokozi.
Kwa nini?
Yes, nilikwambia tangu Sumbawanga tumeanza chini sana. Tumeanza chini sana. Unajua mimi lazima niwe afisa habari, niache siasa. Msimu huu tumeanza vibaya. Tumeanza kwa tempo ya chini. Unajua Prisons inaweza kuwa timu iliyofungwa mechi nyingi kuliko timu nyingine yoyote. Inaweza ikawa hivyo. Lakini lazima tukiri udhaifu ili tuweze kujijenga. Maana yetu sisi ni kwamba tulianza kwa tempo ya chini, tumeanza kuinuka hivi sasa, na ndio maana tuna regain, ndio maana tunapata tabu. Lakini hili sasa ndio inatupa funzo mechi ambazo msimu ujao. Unajua hii tangu ligi hii Azam ameweka pesa, imekuwa ngumu sana. Hebu angalia, kila timu pata milioni 500. Ondoa bonus ya bingwa milioni 500, bingwa pata bilioni kutoka kwa Bakhresa. Maana yake sasa timu ina uwezo wa kusajili, ina uwezo wa kulipa mishahara kwa wakati, kufungwa na kituo kwa wakati. Kwa hiyo ligi hii kufungwa nyumbani si dhambi. Ligi hii kufungwa ugenini si dhambi. Ligi hii kudraw ugenini si dhambi, kudraw nyumbani si dhambi. Kwa hiyo maana yake ubora waliofanya Azam ndio ubora huu ambao wamewekeza watu wengi. Kwa kama club tunaamini kwamba ligi ya msimu ujao itakuwa ngumu zaidi ya hii. Kwa kama club lazima tupambane msimu ujao, kwa tutafanya vizuri kwenye playoff, tuhakikishe tuje kwa tahadhari kubwa, lakini pre-season iwe ya muda mrefu kidogo na wachezaji tufanye usajili ya mahitaji ambayo mwalimu anayapendekeza. Tukifanya hicho tu, yani ukiweza kumtibu mgonjwa kwa mahitaji ya ugonjwa wake, atapona haraka.
Umezungumzia swala zima la usajili. Sasa hivi tunaona vilabu kila mmoja anapita upande wake, wengine kushoto, wengine kulia, na kila mmoja anapojua yeye. Vipi mwalimu mkizungumza naye anasema kwamba ni maeneo gani hasa anahitaji aimarishwe zaidi?
Ile mkataba umeisha.
Kagere? Kwamba anakuja kwenu au?
Sasa mimi sijui, lakini nikoje kuambia kitu. Yes, tunavutiwa na Kagere, tunavutiwa na mchezaji Yusuf Muhilu, tunavutiwa na mchezaji Kapama. Sio kwamba kuwasajili, tunavutiwa nao. Tunavutiwa na Collins Opare, Douglas Mafie, Setuba, tunavutiwa na Beno Kakolanya, tunavutiwa na Aishi Manula. Maana yangu ni nini? Maana yangu kwamba watu wengi wamekuwa bora msimu huu. Kwa hiyo maana yake ukiweza kupata watu bora kwenye timu yako utafanya vizuri. Kwa hiyo kweli usajili upo, na nikiri kupitia ninyi kwamba lazima kuna watu wataondoka na kuna watu wataingia.
Mmebakisha mchezo mmoja tu Prison, na kama ulivyosema kwamba mnahakikisha mnabaki katika ligi kuu. Nini sasa mnajipanga kwa mchezo mmoja ambao umebaki?
Ndio maana nikasema timu inaondoka usiku huu kwenda jijini Dar es Salaam. Tunaondoka usiku, maana yake Mwenyezi Mungu akijalia mpaka kufika mida ya kesho mapema tutakuwa tuko Dar es Salaam. Tutakuwa tukijiandaa kwa mechi hiyo, tulikuwa na siku mbili tu uwanjani, lakini tunaamini tutapata matokeo kwenye mchezo huu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.